Tuanze kila kitu, tutaambia tena Mungu sifa kwa Baba, sifa kwa Baba, kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Asante sana. Leo tunasema tena bonne femme kwa wanawake wote. Leo ni tariki 8 mwezi wa 3, ni sikukuu ya mwanamke ulimwenguni mzima. Ni fête yenye haiko tu kwa wanawake juu wanapendeza, haiko fête juu ya kuwatupia maua, lakini ni fête ya kukumbusha kama mwanamke naye ni mtu ndani ya dunia, mwanamke na mapotentialité fulani fulani, mwanamke na ana mamlaka osi ya kudécouvrir jinsi dunia inaendelea na kadhalika, ili dunia ipate kukuwa transformée ndani ya communauté, ndani ya jamaa, ndani ya kanisa na kadhalika. Tunajua kama leo mwanamke iko autonome. Naenda hapa mbio mbio juu ya kuganya muda, dakika zangu ziko kidogo. Banasema mwalimu mwanamke leo iko autonome. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire iko na macapacité mbalimbali ya kukamata ne décision ku maisha yake. Juu nakutanaka wanamke ba mingi wanawakamatia décision. Unaweza lamuka wanakwambia uende fasi fulani, unaweza lamuka wanakwambia hivi na hivi, lakini wewe peke personnellement hautaweza kujikamatia décision. Lakini kwa dunia ya leo na uko na droit kukatala wakati mtu anakupatia décision fulani, kama haiko mapenzi yako na kama haikuconvaincre, usiitike. Leo mwanamke kuna matalents za mingi zenye yeye peke anaweza kudévelopper ndani ya maisha yake. Tuna wanawake wa shujaa, tuna wanawake wako na matalents mingi, wamoja wanaweza kukuwa wa ministre, wengine wanaweza kuwa wa président, wengine ni washonaji, wengine ni waimbaji na kadhalika. Kukuwa na talent haiko tu juu uliendaka ku banc de l'école, hata we mwenye haukusoma uko na matalents na macapacités zenye zinaweza kulea familia na kuendelesha ulimwenguni nzima. Tunaenda kusomo yetu ya siku. Somo yetu ya siku leo tutasoma juu ya la place de la femme dans le ministère, fasi ya mwanamke ndani ya huduma. Na kwa hiyo tutaomba msomaji atusomee kwa haraka. Hii verset mbili tutazisikiliza tu, lakini tutazikia ziongea kwa nyuma. Utasoma kwanza Exode chapitre 15 verset 20.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo kutoka kipindi cha 15 mstari wake wa 20. Naye Miriamu nabii mke dada yake Aroni akashika kigoma, na wanawake wote wakamfuata wenye vigoma vyao wakiimba na kucheza. Ndilo neno lake Bwana.
Asante kwa Mungu. Tusome na Genèse 3 verset 15.
Mwanzo kipindi cha 3 mstari wake wa 15 inasema, nitaweka uadui kati yako na wewe, kati yako wewe na mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Huyo atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino cha mguu. Ndilo neno lake Bwana.
Asante kwa Mungu. Kuverset ya kwanza tunasikia gisi Miriam dadake na Moïse, dadake na Aaron alikuwa prophétesse, aliweza kamata ngoma na wengine wakakamata ngoma wakacheza na wakafurahi. Ya pili tunasikia gisi mwanamke aliwezaka kufinyanga kichwa ya nyoka. Uanze tafikiri kichwa ya nyoka ni nini sasa? Shida yako ni gani? Tatizo yako ni gani? Ni magonjwa, ni njala, ni crise? Hayo tutaendelea baadaye. Tulikuwa tunasema kama somo letu la siku ya leo ni la place de la femme dans le ministère, ni kusema nafasi ya mwanamke ndani ya mahuduma mbalimbali.
Ndani ya madomene mbalimbali ya maisha ni kufanya mapenzi ya Mungu. Tunajua sisi wote kama vile wanawake, mwanamke haiko tu ule mwenye anazala, mwanamke haiko tu ule mwenye ko marié, mwanamke haiko tu célibataire, mwanamke haiko tu mjane, mwanamke haiko tu ule mwenye anaishi peke yake, haiko mzee au haiko no, haiko mzee, haiko non âgé. Sisi wote tunaalikwa kutambua mapashwa yetu ndani ya kundi. Itaweza kuwa ndani ya kundi, itaweza kuwa ndani ya jamaa. Sisi wote tunaalikwa kujua mapashwa yetu. Ministère ama huduma ni kazi ndani ya kanisa au hapana? Hapa siongee tu ministère ndani ya kanisa, tutaenda nafuata polepole, tutasikia ministère yako wewe mwanamke ni kama nini. Ministère ni kazi yenye una rendre ku humanité. Itaweza kuwa hauko ndani ya kanisa, lakini unafanya ingine huduma ndani ya ulimwengu. Itaweza kuwa par exemple kusoko, inaweza kuwa kwenye unatumika, itaweza kuwa ndani ya quartier, uko na ile roho ya umutu ndani mwako. Mwanamke anapaswa kujua kama ana macapacités mbalimbali na ana mahuduma mbalimbali zenye ziko ine. We mwanamke unajua ulizaliwa na unapaswa kujua mie mwanamke niko na huduma gani ndani mwangu. Mungu alikuumba na alikutia tu kitu fulani ndani mwako, na kwa hiyo tutaendelea naona polepole huduma gani Mungu aliweza kutupatia. Haiko juu tu tulee batoto, haiko juu tu tulee majamaa zetu, lakini huduma hata ndani ya masociétés Mungu alitupatia ile pouvoir. Na ya kwanza tutaona mwanamke mwenye anaweza kukuwa na huduma ndani ya serikali. Maanake mwanamke anaweza kuwa agent de l'État. Ya pili tutaona mwanamke mwenye anaweza kuwa mshauri wa walida, maanake mshauri wa waongozi. Ya tatu tutaona mwanamke ndani ya ministère ya intercession, mwanamke mwombaji, kazi yake ni nini? Tutaona huduma ya mwanamke ndani ya usafi ama propreté. Tutaona huduma ya mwanamke kwa ajili ya wa jeune femme, kwa sisi amo tunakomalia wa binti, tutaona huduma yetu kwa hiyo kazi. Pia tutaona huduma ya mwanamke ndani ya sociale na hospitalité. Tutazungumza haraka haraka sababu saa zetu ziko zinaenda zinatembea. Tulisema ya kwanza tutaongea sababu ya mwanamke anaweza kuwa agent de l'État. Hayo tutakamata mfano wa Debora na msomaji atatusomea ndani ya kitabu ya Juges 4 verset 4, utusomee Juges ama Waamuzi.
Tunasoma Waamuzi kipindi cha 4 mstari wake wa 4. Wakati huo nabii mmoja wa kike jina lake Debora, mkewe Lapidoti, alikuwa akawaamua Waisraeli. Ndiyo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu. Tunasikia ndani ya Waamuzi chapitre 4 verset 4 kama kulikuwa mwanamke jina yake Debora. Umuko wa Debora? Hatuna ba Debora umu, lakini tushike Debora ule. Debora alikuwaka avocate. Alikuwaka na ikalisha batu, alikuwa anashimamia watu. Yenjo alikuwa na juger watu ile wakati na wanaume na maana ile zamani hakukuwa ya kusema ba président mwenyeko mwanamke ni juge, manake na njo wa kujuger maproblèmes zote zikwe za bapapa zikwe za bamama. Na ule Debora alikuwa na mume wake naye kule, na alikuwa agent wake na alikuwa namuongoza, lakini sababu mkazi alikuwa namuongoza vile kama mkubwa wake. Alikuwa mariée mais aussi hakukuwa anaweza kusahau kazi za mwake. Hakukuwa na Ya kusema mie niko présidente au niko juge ndani ya serikali, niko siwe nani, minjo niko na salaire ya mingi ku bwanangu, bwanangu anapokea kidogo, nimuonee, ni mzarau. Hapana, alishimama kwa huduma wake, alitumika kazi yake, alijua mapasho yake kama agent de l'État, pia alijua mapasho yake kama vile mama wa bunyumba. Alitimiza mapasho yake bila shida na mume wake alikuwa satisfait. Ni vile vile kama na wewe sai uko na makuta, unapata kazi mbalimbali, uko na shida mbalimbali ndani ya foyer yako kutokana na kazi yako, sio mapenzi ya Mungu. Juu inafikaka wakati hata haiko kazi ya serikali, kuko bafemmes benye bako bafemmes fortes, tuseme banagusa pesa kushindia babwana yabo, banaona clair kushindia babwana yabo, lakini takuwa wakati ya kudharau mume. Sagisi mama alisema mwanamke ndani ya bunyumba haiko égalité entre l'homme et les femmes et la femme, lakini ni mwanamke ni msaidizi. Wakati ulipata kidogo, najua hii yangu ni ya kusaidia jamaa. Kuko fasi mwa hivi batu balikuwa wanaita banaume njo wazukoli juu mwanaume hana kazi, bibi anamdharau sana, ta kula we lamuko kule pale, bwana anajisentira neko humilié mbele ya bibi na mbele ya batoto na mbele ya société. Kama utakuwa na dharau bwana juu bwana hana kitu, tunasema ni makosa na ni zambi mbele ya Mungu. Kwa siku ya leo tujikaze, turekebishe, tuache hiyo matabia zibaya. Ya pili, le ministère de conseiller les leaders. Mara mingi wanawake wana ile uwezo na mamlaka ya kuconseiller viongozi. Kiongozi haiko tu mpaka ufike ku président, itaweza kuwa ndani ya ministère yako, uko na présidente wako, unapaswa kumsaidia kwa kumwongoza. Unaweza kuwa kwa mfano uko mama Mariale, mimi najua unaweza kuwa na mama wako mwana kuongoza weye, unaweza kuwa na uwezo na mamlaka ya kumconseiller, naye Mungu ampatie ile roho ya kunyenyekea na kupokea ile maconseils. Na kwa hiyo tutaenda isoma ndani ya Samueli kitabu ya kwanza verset 25 jusqu'à 40. Utasoma mbio mbio kaka.
Samueli wa kwanza kipindi cha 25 mstari wa 25 hadi 40. Bwana asimwangalie mtu yule wa ovyo, yule nabii, maana astahili kweli jina lake. Jina lake ndilo mkorofi, na kwa haki ni mpumbavu. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona wavulana uliowatuma Bwana. Sasa e Bwana, kwa ajili ya Bwana aliyekuzuia usimwage damu na kujipatia haki kwa mkono wako, adui zako nao wanaomtakia Bwana ubaya wageuke kuwa sawa na Nabali. Na zawadi hii mjakazi wako aliyomletea Bwana, basi wapewe wale wavulana wanaomfuata Bwana, na kuomba umsamehe mjakazi wako kosa lake. Kweli Bwana ataimarisha nyumba ya Bwana, kwa sababu Bwana amupigania Bwana vita zake, wala katika maisha yako haukupatikana uovu wowote ndani mwako. Na ikiwa mtu akisimama kwa kukutafuta na kukuua, basi roho ya Bwana itasalimishwa katika kifuko cha uzima karibu na Bwana Mungu wako, bali roho za adui zako atazitupa mbali kama kombeo. Tena Bwana Utakapomaliza kumtendea Bwana mema yote aliyonena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hapo Bwana asiwe na chukizo wala uchungu, kwa kuwa amemwaga bure damu na kujipatia haki kwa mkono wake. Basi Bwana atakapokuwa amemtendea Bwana mema, umkumbuke mjakazi wako. Daudi akamjibu Abigaili, utukuzwe Bwana Mungu wa Israeli aliyekutuma leo kunilaki. Itukuzwe hekima yako, nawe mwenyewe utukuzwe, kwa sababu leo umenizuia nisimwage damu na kujipatia haki mimi mwenyewe. Lakini kwa uzima wa Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikuzuru, kama ungalinijia mbio hivi. Na apa ya kwamba toka sasa hata alfajiri Nabali hangalibakizwa na mwanamume yeyote. Daudi akapokea aliyomletea Abigaili, akamwambia, panda ukarudi kwako na amani. Tazama, nimekusikiliza na kukuhurumia. Abigaili alipofika kwa Nabali, alimkuta anakula karamu nyumbani mwake, karamu ya kifalme. Nabali alikuwa amejaa furaha, amelewa kabisa. Basi Abigaili hakumwambia chochote mpaka kesho yake asubuhi. Asubuhi Nabali alipolevuka, mkewe akamhadisia yote. Hapo moyo wake ukamfifia kifuani, akawa kama jiwe. Baadaye kama siku 10 hivi, Bwana akampiga Nabali akafa. Akisikia kama Nabali amekuta Daudi ya kuwa Nabali amekufa, Daudi akasema, utukuzwe Bwana aliyenipatia haki kwa tukano alilonitukana Nabali. Bwana amemzuia mtumishi wake asitende uovu, na ubaya wake Nabali umeurudisha juu ya kichwa chake yeye. Daudi akatuma watu kumwomba Abigaili aolewe naye. Watumishi wa Daudi wakamfikia Abigaili kule Karmeli, wakamwambia, Daudi ametutuma kwako akuchukue wewe mke wake. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu. Tunasikia ile histoire. Wewe mwanasikia? Ndio. Wewe mwatanipatia ka synthèse tu kidogo. Asante, tuendelee. Tulikuwa tunasema mwanamke anapaswa kuwa mwongozi wa walida, haiko vile? Kulikuwa udada jina yake Abigaili. Sasa Abigaili alikuwa mgrupe kote ya David. Tunajua sisi wote David. David ule mwenye aliuaka Goliath. Sasa kulikuwa mtu mmoja njo Nabali, alikuwa naye mkubwa, alikuwa chef, akapenda kupigana na Davide, akachokoza Davide, Davide akapenda sasa amuue. Kisha Abigaili akamwambia, hapana, wewe uko mtumishi wa Mungu, tena Mungu anakupenda sana. Shi wote tunajua kama Biblia inasemaka Davide iko l'homme selon le cœur de Dieu. Na shetani alikuwa anamjaribia aone tu kwenye Davidi atamwanga damu. Davidi alikuwa ndio mfanya zambi, lakini hakumwangaka damu, na ndio maana Mungu alikuwa anamuita kama mtumishi wake selon roho yake.
Sasa ikafika siku Davide anataka kumuua huyo Nabal, me kupitia shauri ya Abigaili, Abigaili akamkataza usiue David. Nyuma ya pale tunasikia Mungu yeye peke alikiaka kuua ule Nabali. Mungu yeye peke alikia kumuua na akaepushia Davide kumwanga damu. Davide comme reconnaissant akaenda kalomba mariage ya huyo Abigail ambao naye alikuwa dada mwenye alikuwa kwapo, alikuwa hajaolewa, naye Mungu kupitia mema yake akaolewa. Tunasikia pale kama mema inalipa. Tunasikia kama mwanamke ni chombo ya kuleta amani. Tujikaze, division isiwe natoka kushie entre ndani ya magrupe yetu. Unasikia masongi songi huku na huku huko fasi, unasikia banasema mkubwa wako wa kundi, we uinterkale huko huku, banasema fulani ni mtu mubaya, umukemeye huko huku. Unasikia sagisi mama pale wa mkupa hawezi kosa masongi songi ya wamama. Unasikia banasema mametu mubaya, umukase pale pale. Juu ya nini? Uko chombo ya amani. Mwanamke hapashe leta makonfli, mwanamke hapashe kuleta zizani, mwanamke hapashe kukwasa mwanamke wa nani? Wa Herode, ule Herodia. Ule mwanamke yeye balimulombaka shauri. Mtoto anaenda muuliza, nilishacheza mzuri na baba nanilomba kado, unaona nifanye nini? Anamlomba shauri. Shauri gani ule mamake alimpatiaka? Akamwambia wende ukate kichwa ya Jean Baptiste. Eske ile ilikuwa shauri ya mzuri? Banakia kulomba shauri na wewe ujue jibu gani utapana. Hapana kulomba kichwa ya mtu. Hapana kusema damu imwangike, hapana kusema bafunge mwenzako, hapana kusema bamuzomee, hapana kusema, hapana kusema. Kama hauna maneno yoteza shauria mwenzako, tafadhali kufanya nini? Kunyamanza. Mungu alituumba ili tupate kuwa chombo cha amani. Mungu alituumba ili sauti yetu ipate kutetea wengine ndani ya ukweli na kuleta umoja na masikilizano. Kinywa yetu ni ya kusifu na kushukuru Mungu, lakini haiko ya kuleta matengano au kuleta fujo. Tunapaswa kuwa na conseil vitu vyenye biko positive. Unakutana mwingine anakia kulomba shauri, unamkonseye lupengo. Kwa mfano, bamama bawili wanakosana, uliomshaurie bien, unamwambia yeye anakale nako, na unaanza koleza, unaanza koleza, unaanza tia sauce, unaanza tia chonga fulani, mimi naona hivi na hivi, au kazi yangu mimi najua mwenye alishaga rate kazi juu ya conseil mubaya mwingine, akamkonseye mubaya na mtu akarate kazi. Tunapaswa kuwa osi nani mwateza kuwa na kukonseye kumwanaweza kia pembeni yako anaanza kukonseye, kumbe kuna kupatia makonseye zenye zitakuletea shida. Makuple mingi zinakufa juu ya makonseye zibaya za wenzetu. Mwenzako anakuletea shida yake ya couple, weye unaiprofite. Mwina mwingine mwenye ashenda kulilia mwenzake, kumbi mwenzake na akaprofite na occasion, ikafika wakati ule mwenyewe alienda lomba conseil njo anaanza toka na bwana wa mwingine. Hile haiko mapenzi ya Mungu. Tujikaze mbele ya kulomba mashauri, kuomba Mungu na kuomba Saint Esprit ikuangazie, ujue nani atakushauria ndani ya hii shida yako. Tunajua kama Mungu alituumba kimwili, akatuumba na kiroho. Pia tusisahau kama roho yetu yo peke tena inaweza kuwa mshauri yetu. Macho yako inaweza ona vibaya, me akili yako au zamiri zako nazo zitakushauria. Ndio maana tunasema ni kuomba Mungu atusaidie. Macho inaonaka, lipua nasikia, mgulu inatembea, lakini tuombe pia akili, roho na Saint Esprit vituangazie, bikwe vishauri vyetu vya kwanza. Na yote ambayo tutaweza kuwa nafanya au kushauria wenzetu ikuwe na kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaenda ku pointi yetu ya tatu, iko ministère ya intercession.
Msomaji utatusaidia tusomee mbio mbio, iko tu verset mbili, Jérémie 9 19 à 22, lakini mwingine mabiblia iko 20 à 22.
Tunasoma Yeremia kipindi kya 9 mstari wa 19 hadi 22. Enyi wanawake, sikilizeni neno la Bwana, masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Wafundisheni mabinti zenu kilio hiki, kila mmoja amfundishe mwenzake maombolezo haya. Mauti yameingia kwa madirisha yetu, yamepenya majumba yetu, yawakamata watoto walio katika barabara na vijana katika viwanja. Maiti ya watu zinalala chini kama mbolea shambani, kama miganda nyuma ya mvunaji, wala hakuna wa kuyakusanya. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifie hekima yake, mwenye nguvu asijisifie nguvu yake, mwenye mali asijisifie utajiri wake. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu. Tunasikia hii huduma ni huduma ya kuomba. Banatuambia hapa mwanamke ni mwenye anapaswa kuwa na veiller ku maombi. Peu importe situation, peu importe circonstance, mwanamke kazi yako ya kwanza ni kuomba. Ulamukapo omba Mungu. Uende kazini omba Mungu. Kwenye uko omba Mungu. Kazi yako ni kulilia Mungu juu ya jamaa yako. Kazi yako ni kulilia Mungu juu ya mume wako. Kazi yako ni kulilia Mungu juu ya kanisa. Eske tunaombea kanisa zetu? Tunajua kama kanisa zetu zinakuwa na mafujo mbalimbali, vinafikaka juu ni watu, lakini tunapaswa kuwa na jikaza kuombea pia makanisa zetu. Ombea jirani yako, ombea nchi yako. Hiyo ni mapashwa yetu kama vile wanamke wa Kristu. Tunasikia ndani ya verset 22 banasema mwanamke ni mwenye kujielewa, hapashe poteza muda wake kwa mafutilité mbalimbali. Sangi zile verset nasema haupashe kuwa napoteza mafutilité juu ya mavazi kwa mfano, haupashe kuwa napoteza futilité juu ya perruque, juu ya plante, tunavipendaka ndio, lakini angalia muda wako unepoteza juu ya nini? Juu ya kazi ya Mungu? Ndiyo kazi ya Mungu, mais aussi juu ya jamaa yako iendelee. Eske mimi naweza panga projet fulani ili jamaa yangu ipate kuendelea? Juu ukapata pesa na utasaidia kanisa, utapasaidia jirani. Tujikaze tusikuwe tunapoteza muda wetu kwa mafutilité mbalimbali, kwa lutetano, kwa jirani, unaita tu mwenzako kwa WhatsApp, munaanza ongea vyenye havina maana, tafadhali unanyamanza. Kamata muda wako kukuwa najipangia nini ndaongea, nini ndafanya. Kamata agenda, fanya planification ya maisha yako, ya maactivités, ya maprojets zako. Unaweza kuwa hauna kitu lakini unapanga. Banasema même à partir du néant tu peux construire un monument. Angalia mwenzako mwenye anaweza kusaidia hata kwa mawazo, kwa mafikiri, ili upate na we upande juu. Utaweza anzia kukitu fulani na utapanda juu. Juu mara mingi si banamuke tunakuwa tuko tunalia, hatutaweza kujiombea. Au lieu tubebe shida zetu kwa Mungu, tunazibeba tena kwa mwanadamu, mwanadamu mwenye hata kusaidia. Unasahau kama Mungu uko pale, unapaswa kumulilia ndani ya sala, ndani ya nyimbo, ndani ya adoration na kadhalika. Tena wanatukumbusha kwa hii pointi kama kila mwanamke ni muombaji. Unapaswa kushughulikia jamaa yako ndani ya kiroho. Ombea watoto wako walamukapo, ombea watoto waendapo masomoni, tuwaombee. Kama nenda kukazi, umwombee. Kama uko na kijana wako alibarikia na kuletea mama mtwaro hivi za sombe, umuombee. Maombi ya mama ni maombi ambayo inajenga jamaa. Maombi ya mama ni nguvu ambayo inalinda baba. Maombi ya mama ni maombi ambayo inajenga nchi. Banasema la voix Haupashe kubakia ndani ya mafutilité mbalimbali, lakini unapasha kuwa nalilia Mungu saa yote. Huko na shida mbalimbali, angalia msalaba wa Yesu, ambie Yesu ulimalizaka yote, mi sitaki nibaki nateseka. Mungu, angalia watoto wangu gisi wananishinda, ombea watoto wako. Angalia bwana wangu gisi masiku iko na kia nyuma juu ya bulevi. Wewe usianze lia au kubeba malalamiko kwa mwingine. Angalia msalaba wa Yesu na umconfie Mungu. Kamata chapelet yako na umconfie kwa Mama Maria, unamwambia mama, nataka bwanangu akuwe kama bwanako Joseph. Mungu amsaidie. Huko mama mjane, ujitie kubujane yako, unajua kama bwana wako ni nani? Ni Mungu. Kwa kuwa ndani ya Biblia nasema yeye ni bwana wa wajane. Wewe kwanza uko na ile privilege ya kukuwa bwana wa Mungu, bwana wa mabwana njo bwanako. Tujikaze, tusikuwe tunajihumilier mukila kitu. Kulialia ile malamentation tulifundisha la fois passée. Lamentation zako hatona ziwa kwa mtu, mtu hata kusaidia. Lamentation zako ni kuyua kama Mungu iko na ni Mungu ndio kimbilio letu ndani ya shida mbalimbali. Haiko tu ndani ya shida, lakini ndani ya furaha. Omba Mungu wakati yoyote, omba Mungu na sikio yake na kwa karibu kukusikia we mama mjane, we mama mwachiliwa. Pengine uliachiliwa na Bwana bila cause yoyote. Wamingi tuko nao na ni wavictime wa ile kaa. Hapana kulilia mwenzako, usililie mwenzako juu hata kupatia solution. Unaweza kumulilia ndio juu Mungu ataweza kumutembelea na nakusaidia kupitia ule mwenzako, lakini mbele ya kulilia mwanadamu, enda kwanza kwa Mungu, omba Mungu juu muombaji na Mungu atakusaidia. Tunaenda ku pointi ya ine, tuko tunaenda tunaatterrir polepole, tunaenda ku ministère ya propreté, huduma ya usafi. Msomaji atatusomea haraka Luc 7:44. Luc 7:44.
Luka 7:44 inasema, akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, "Unamwona mwanamke huyu? Nimeingia nyumbani mwako, hukunipa maji ya kuosha miguu, lakini huyu ameninyunyizia miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele zake." Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu. Tunasikia pale ni historia ya Yesu mwenye alikuwa anaenda sasa, kafika kwa nyumba ya Simon. Simon akwezaka kumpatia maji ya kunawa miguu, lakini ule mwanamke balikuwa namuita tena ni kahaba. Yeye alilia akasema hivi, hakuna maji, acha nilie tu kumigulu ya Yesu, na miguu ya Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, nilie tu juu ya miguu ya Bwana na nipanguze. Mwanamke alilia kweli na machozi katoka na kapanguza machozi, na Yesu miguu yake ikatakata. Pale wanatuambia juu ya usafi, wanatuambia mwanamke ni maji. Mwanamke kama hauna maji, unapaswa kujikaza ukuwe na maji. Maji ni uzima, pata maji mu façon yako yote. Juu ya nini? Juu ya usafi. Hapa tutaongea juu ya beauté na cuisine. Banasema nyumba ya mwanamke inapasha kuwa ya kiana, peu importe kiti, peu importe hauna kiti, peu importe unekala kumulago, peu importe unekala kukasonga, unapasha kutoka nje na unajua mimi nafika kunyumba ya mwanamke. Mwanamke anapasha kurefléter ya kwanza buyana yake kupitia mazingira. Mazingira yako iko je? Mazingira yako ninanuka, mazingira yako ni safi? Kila mtu ajiulize, ndani ya mafiga yako muko namna gani? Unafanya mastock, eske kule chini kwenye unawekea kabunga kuna takata?
Unakontrolaka kupitisha kifyagio mara ngapi kumwezi? Chini ya kitanda yako kuko namna gani? Chumba za watoto wetu ziko namna gani? Tunaweka je manguo ya buchafu ya watoto yetu? Tunajua mara mingi kama tuko na watoto wa kidogo, stoki ya manguo na kuwaka, unaona vinakuwa samwa pelimele, unaviwekaka namna gani? Pengine unalamukaka asubuhi, mtoto alikola kukitanda, haukutia matela nje, haukufula madra ya watoto. Kisha tena usiku tena mtoto tena nenda lala mwele mikoyo. Zamani shi tulikuwa na kuvalisha watoto makushi. Makushe zetu so naanika kukamba. Kamba ilishafubala wewe peke utasikia hata haya. Huko mwanamke mwenye hajue fula, pengine na mimi sijue fula. Lakini kama unaona uko incapable kuyua kitu, uliza mwenzako, unafanyaka nini jungo yako itakate? Zamani ya kukuwa mabitu mingi mingi ya kufula, lakini masiku kuisha kwa modernisation mkila kitu. Kama hauna sabuni utafulisha Omo, utafulisha madetergent mbalimbali, utatia ma eau de javel. Unajikaza huku Kampala, maisha inakuwa bien, hata ya vitano utapata, hata ya lukumu utapata, kila kitu na makuta yako. Shambre yako we mama, uko marie, shambre yako iko namna gani? Mimi sitaenda nauliza, niko tu nasema. Tuko na batoto, surtout batoto ya bagarçon. Eske chambre zabo tunabakumbusha kuanika mabiato yabo hata une fois par semaine? Sa mwana ingia mu chambre ya bagarçon nafanya hivi. Machaussettes, sa mwana kutana bashatupa machaussettes chini ya vitanda. Ni we mama kukuwa nakumbuka kufanya contrôle ndani ya chumba ya batoto. Ni we mama unapaswa kuwa nakumbuka kufanya contrôle ndani ya chambre ya bafille. Pengine uko na bafille benye balishaka anza ona mapériode zabo. Unafanya nini juu basaidie kwa kuweka vitu vyao vya ndani vizuri? Wakati hizi watu wanaanza kutumisha mabande hygiénique, lakini sio wakati yetu ilikuwa mabitepe. Wakati unapata ile mabitu hiyo kwenye utatupia, fula fula kwanza mumai, tia musachet, tia musaki ya buchafu. Lakini mimi naweza recommander ba mama barudie hata sa vile shie zamani. Kulishakuwa mapads zimoya zenye utaweza kutumikisha hata 6 mois na unazichange na hazitakuletea hata shida mbalimbali juu ya hygiène. Lakini wakati unaanza kutana, unatembea na unaona hata ile buchafu mbalabala, inaleta haya kwetu sana. Mama unatosha mtoto cache-couche. Mi hapa sina bébé, bébé wangu kama na 17 ans, lakini kila siku teza fika kwangu nazania niko na bébé. Nakutanaka baisha nishegula macache-couche, njo mapampa, mapampa mbele ya mlango. Mimi najiuliza, haba ba mama banawazaka nini kwa nanishegula mapampers? Mbona mi sina bébé? Tunatupaka mabuchafu ya batoto wetu wapi? Zamani walikuwa wanatuambia ukatupa mavi ya mtoto ovyo ovyo watakulogea mtoto. Balozi habakuwe tena, au ilikuwa bongo, ilikuwa mamiti. Mi sijue. Tujikaze, uzuri wetu kumwili. Gisi tuko wazuri, tunarefléter buzuri kumwili. Tujikaze na buzuri yetu ionekane ndani ya société yetu, buzuri yetu ionekane hata ndani ya masemi yetu. Tukuwe tunajua gisi ya kusoigner langage. Mtu asikusemeshe au mtu akuita hata kutelefoni au yamuona, se ah, aka nako. Mtu aya kusemesha hata, ah, kale nako. Ulu nalo, kushiba nini? Ulu nalo, lunanitia nini? Basi Mungu atusaidie. Tukuwe wazuri ndani ya kila kitu. Mwalimu, Papa Président Mazodi alituambia, kashwashwa kumbi nao ni nguo ya mzuri. Kuko wengine banamuke benye hata uko na hii kashwashwa yako hautaweza kuichunga. Bwana nakuletea na sipere hautaweza kuichunga. Kikwembe ya mwanamke inapaswa kuwa usafi saa zote. Kikwembe ya mwanamke njo identité yako we mwanamke. Unaweza vala sipere, lakini kama hauyefula ile sipere yako, kama hauyue gisi ya kuiconserver, ile ni makosa mbele ya Mungu. Juu Mungu Anatualika tuwe wasafi. Mungu anatualika tuwe wasafi. Peu importe valeur ya nguo, ikwe kashwashwa, ikwe super, ikwe grand bazin, ikwe Dubai, yote ni manguo. Zamani nilikuwa naona wamama wetu wanavala manguo, nguo itakuwa inachuya. Kuko wengine walikuwa wanafula nguo mpaka nguo natoboka. Juu zamani hii makashwashwa zikukuwaka, ile manguo walikuwa wanaita madubai zikukuwaka. Pour que mwanamke avale nguo ilikuwa nakuwa soit super, soit Java, soit Hollandais. Sasa sa ile Hollandais juu upate ufuko na bi bwana mwenye ko fonctionnaire. Na kuko mwingine alikuwa anavala super kama lizala. Kama hauyazala hauyapata super. Juu ilikuwa nguo ya valeur sana. Lakini masiku hata bafie wanaanza chuzia masupere. Ni kuonesha kama nguo zilishaka kuwa tu. Lakini ulikuwa unakutana kikwembe ya mama, kikwembe ya mama alivala kikwembe hakikufubala, hakikuharibika, lakini kitakia isha juu ya kufula. Mpaka unakutana tena banakipasula katikati, banakigeuza, banashona tena katikati. Ilikuwa juu ya pauvreté. Lakini leo tuko navyo agogo na hatuye kuvichunga. Hatuye vichunga. Wakati hauyechunga nguo, unaongeza kwanza dépense kwako wewe peke, unaongeza shida tena ndani ya nyumba yako juu peko utajiletea tena embouteillage ya manguo juu ya buchafu yako, hautaweza kuvikunja, hautaweza kuvikunja. Hata kama hauna valise, unauza hata ma Osofia. Osofia. Mungu wa Kampala na kuwaka bien, hakuna mwata kujije. Uza tu Osofia yako, kunja kunja. Kunja kunja manguo zako ndani, kunja kunja manguo ya batoto yako ndani na kadhalika. Juu ya chakula sasa, juu ya cuisine tunarudia tena pale, tunasema cuisine yetu inapaswa kuwa propre, cuisine yetu inapaswa kuwa attirer. Mtu unafika unasikia ndio hii ni mafiga ya mwanamke. Unapaswa kujikaza kuwa na sukula masani, ukishazisukula unazipanguza, ukishazipanguza juu zisiatire bule bumaimbu. Na unaweza acha masani na maji siku 2 siku 3 mubassin, utasikia tena zinatosha harufu. Unapanguza masani na unazipanga tu bien, unazifunikia. Na chakula, peu importe chakula yenye ulipiga, banasemaka buchungu ni mboga, lakini ukikalanga tu mzuri tapita mwenye alipiga nyama mu maconditions za mbaya. Peu importe chakula uko nayo, tujikaze kuwa nayo apiga vizuri. Nikizani mama presidente uko na projet juu ya wamama, juu ya kuwa nafundisha kupiga. Kama unaona hauyo atapiga chakula fulani, ambia mwenzako wanapiga sombe hayo. Mnaweza discuter hata mgrupe ya wamama. Siwe piga matembela, banapiga matembela haya. Siwe piga samaki, banapiga samaki haya. Tujishaurie sana, tujikaze tuameliore. Juu parmi malalamiko shi tunasikiaka bababa mingi, na ndio maana mimi nasema bababa mingi wanatuambiaka mwanamke ni mchafu. Huko mwingine mwanamke moya ni fie alikuwaka haiwaki hata rinse. Alikuwa anakataliwa na bafiancé. Anapata bwana wa kwanza anaenda, anapata wa pili anaenda. Kisha siku moja fie anakuya, mama, mbona mie babwana wananikimbiaka iko sani kwako mkoshi. Mi nikasikia kabisa gisi dada yuko ananielezea, nasikia mvuke kwanza nyeko mkinywa, nikasema hakuna fiancé mwaneze etika una kinywa iko na nuke hivi. Nikamwambia nasukula kinywa yako na nini? Akaniambia nafanya tu, anatia tu nafahamu. Nikasema ya na ndio maana babwana wanakukimbiaka. Ujikaze uze brosse à dents ya 10,000, uze na Pepsodent hata ya 5, ukwe na rinse. Unatia bicarbonate yule ya Pepsodent, kinywa haitakuwa na nuka. Ni juu ya kinywa kunuka, na ndio maana babwana wanakukimbiaka. Lakini gloire à Dieu, leo alishaolewa na iko Goma. Kitu tu kidogo. Njo tena wanatuambia pale mwanamke ni maji. Maji unalamuka, kamata rinse dent, sukula kinywa, sukula mecho, sukula kwenye unapashwa sukula we mwanamke. Sitashinda na pasema. Hata kama unaingia kumafiga, jikumbushe kunawa mbele ya kuanza piga. So Piga kamata kitambala funga mkichwa. Juu mtu asikie kula sosi ya utamu kisha ukiona molunywele lunakataka appétit. Uko nasonga unaona nani nywele mubugali. Tujikaze sana, tuko tunatire attention ndani ya mafiga, ndani ya mwili wetu, usafi wa watoto, usafi wa bwana. Bwana wako kuko ba mama kabisa be banayachunga ba bwana hapa, nunaangalia bwana wa fulani unasema ndio félicitation kwa bibi yake. Na kwa mwingine ba bwana hapa wenyewe unaona bwana anafika chemise ina kunjama kunjama. Sasa wanasema mimi nikaambia ule bibi yako na gomea bwana yake chemise ataweza ni chamba. Mimi naogopa angu mechi nyamanzi. Utaona mwingine bwana na anatembea na bodaboda mpaka mkanisa. Musikone tia babwaneni watembea na mabodaboda. Musikone tia babwaneni wanatembea na makilote. Musikone tia babwaneni watembea na masengle mkiwanja, hata bako munyumba basiko wanatembea na masengle. Mkwe muna bakontrole gisi banavala, gisi banatoka munyumba, hata ni misa ya busubuhi. Anaweza enda kule pengine alienda na lubodaboda. Banamuitia kope hakuna gisi ya kwenda kunyumba. Sana fika kwa walipaswa kumpatia kitu kidogo, pengine confiance na katika. Huu wa lubodaboda hivi si atani escroquer. Hana makuta, hana kitu. Maskini tena nimuongezea kwa sababu si atanikimbia na kope naisha vile. Tujikaze tukue washauri ya Bwana yetu, tujikaze propriété kwa nanzia kwako kisha kwa Bwana, kwa watoto, kwa jirani, mazingira yako, entourage yako, kusoko kona shinda, angalia utozishia vitu kwenye kuko kasasiro, jikaze uzogeze na utandike vitu. Juu unaweza poteza hata client, unataka uza matembele hapa lakini unaona uchafu hapa mainzi, unaacha, unapoteza client. Tujikaze sana. Kwa hiyo kama uko na boy kwa mfano, we mama unatoka kunyumba au sagisi mie niko na batoto bakubwa, unapaswa kuya ba instruire. Mara mingi tunakuwa tunaenda vibaya juu ya kutojua instruire. Juu kama uko msafi hautaweza ambia mtu akorope chini ya kabati, chini ya kitanda. Ule mtu wa kazi unamlipa pesa, inapaswa kuwa na mshimamia wakati uko nafaa kazi. Atumike, atoshe uchafu na utika ni msaki, kama ni gari tapita kumwanga aende mwanga. Kwa pengine banafyagiaka na banavundika buchafu, lakini we mama hautajua kama balivundika buchafu quelque part, kama ni nyumba nyuma mlango, kama ni nyuma ya nyumba, mimi sijue. Fasi mingi batoto banafyagiaka ovyo ovyo na banavundika buchafu, na ile buchafu inakuwa na attirer ma mauvaise onde, ma onde négative juu ya maisha. Unakuwa nakutana haupate kitu. Juu ya nini? Juu ya kabuchafu tu kenye baliacha. Tunapita ku pointi ya tano, tuko tunaenda tunacheminer polepole, iko encadrement des jeunes femmes. Shie banamuke bakukomala, tuko na malizia siku zetu aye. Siku zetu ziko zinaenda zinaisha aye. Kaka, utusaidie tena utusomee pardon. Tite 2, 3 à 5.
Tunasoma Tite 3 2 3 à 5. Vivyo hivyo wanawake wazee wawe na mwendo unavyofaa watakatifu, wasiwe wenye kuwasingizia watu, wasiwe watumwa wa divai tele, bali wawe wenye kutoa mashauri mema na wenye kuwafundisha wanawake vijana wawapende waume zao na watoto wao, na kuwa na mwendo mtaratibu, kulinda usafi, kutunza nyumba zao, kuwa wema, kuwatii waume zao, ili neno la Mungu lisikafuriwe. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu. Tunasikia neno ya Mungu ile Banatuconfier responsabilité ku watoto wetu. Watoto wetu haiko tu wenye nilizala, watoto wetu ni ndani ya kanisa, watoto wetu ni ndani ya quartier kwenye niko, watoto wetu ni ndani ya communauté. Pengine utasema watoto wa mwema siku hawasikiake tena. Zamani shi wazazi yetu wa mquartier balikuwa wanatushauria, unafanya kosa wanakutombokea, lakini hautasikia ule mama nenda kuchongea kwa mamako. Na shi mapasho yetu ni nini? Mapasho yetu ni kushauria babinti, iwe ndani ya kanisa, iwe ndani ya quartier, iwe ndani ya communauté, iwe ndani ya unaona mama kwanza we peke aujikomporte mzuri, utaconseiller mtu kunini? We peke unalamukiaka kupombe, unalala kupombe, utaconseiller binti wako kunini? We peke mama unavala vibaya, unavala vibaya, mavazi yako yo peke haikuhonorer, utasaidia ye binti avale mzuri? Utasaidia ye ule jeune marié mwe wanasema mule mbiblia avale mzuri namna gani? Sisi peke tunapashwa kwa kwanza mafundisho kupitia hali yetu ya nje yetu, gisi unavala, gisi unajikomporte, gisi unaongeaka, gisi unasemaka. Hautakuwa mama wa kuleta songi songi kisha tena vile vyako wanze kubishauria mutu. Batoto yetu ni avenir yetu ya kesho. Tunapashwa kuona gisi ya kumaliza uzee wetu tukiacha ma idéologie zizuri ama mafundisho mzuri kwa watoto wetu, ili kesho nao wapate kuendelea sa gisi wewe uliendelea. Zamani ba mama yetu walikuwa na yabo mila, walikuwa wanaishi vizuri, lakini avec modernisation vitu viko vinaenda vinaharibika. Unaweza ambia mtoto hiki na nakupinga, lakini usichoke, ni kazi yetu tu kuwashauria. Tuangalie gisi ya kuwa na conseiller watoto yetu, tuangalie gisi ya kuwa na angalia descendance yetu gisi itakuya nyuma yetu. Tujikaze nyumbani, tukiesoma tena ile verset. Tunapita ku ministère ya mwanamke ama huduma ya mwanamke ndani ya maisha yenyeko sociale ama hospitalité. Banesha niambia saa zetu zinaishia pale na tunataka kumaliza ile iko ndani ya Acte 9:36, lakini hatutaisoma juu ya wakati. Ni historia ya Tabita au tena Dorcas. Alikuwa tajiri kwa matendo mazuri. Ye banasema hakukuwa tajiri juu alikuwa na mabuilding au alikuwa na makuta mingi. Alikuwa tajiri kwa matendo mazuri na alikuwa anasaidia sana. Alikuwa na shona, alikuwa anasaidia baveuves, alikuwa anasaidia baorphelins, alikuwa anasaidia kanisa. Kila wakati alikuwa anapana vitu mpaka ilifikaka wakati anakufa, watu wakalia na Mungu akamfufula. Juu ya nini? Juu ya matabia zake zizuri. Banatuambia kuna marécompenses ambayo mbingu inalipa kupitia matabia zetu. Banasema ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Mungu analipaka kila kitu selon gisi ulitumika. Kama ulitumika kwa roho mzuri na utavuna kwa roho mzuri. Pana kama ilivyofaa, bila tristesse, bila contrainte, bila manunguniko yoyote. Banatuambia tena ndani ya Genèse 24:14 kuna mwanamke mwingine jina yake Rebeka. Aliwezaka kunywisha mapunda maji, lakini kwa hospitalité yake, kwa kukaribisha vizuri, Mungu alikuwa anampatia mume, akapata bwana juu hospitalité yake. Vile vile kama vile Sara naye aliwezaka kukulisha watu akawapatia chakula na wale watu wakambarikia, naye ina ne après akangwa na zala. Mu Proverbe 18:22 tunaenda kumalizia, naona muda wangu naisha. Banasema celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Wanawake muko, eske muko bonheur kwa ajili ya wanaume wenu? Wakati bwana anapata mwanamke mwenyeko Wakati Bwana anapata mwanamke mwenye iko mzuri, iko na heri maisha yake yote. Mwanamke mzuri ni neema kutoka kwa Mungu. Mwanamke ni furaha tena ni baraka. Mwanamke mzuri ni ule mwenye anainculque mavaleurs nzuri kwa watoto wake, na ni mwanamke mwenye anatayarisha watoto wake kwa avenir ya mzuri. Juu mwanamke mzuri hawezi kuwa anatuma watoto mu madésordre fulani fulani. Tuna madésordre mingi mingi hata hapa Kampala, lakini we mwanamke ni kwako kutia barrière kwa watoto. Masikio hawezi kutambuka kichwa. Ujikaze ukamate responsabilité zako sa mama, mtoto asikuvale, mtoto asikuonee, mtoto asiache maji yale mkinywa, lakini ushimame kuzamu yako. Ukuwe na confiance kwa we peke, ukuwe na autorité ndani yako. Unasema hiki na mtoto ashiki. Usikuwe na tabia kuconseiller mtoto neno mwa mara pili. Sema limoya nobakie autoritaire. Tujikaze kama vile neno ya leo nasema, tujue huduma zetu ama ministère zetu. We mwanamke mwako uko premier ministre, uko najitia kufasi ya premier ministre. Ona bwanako kama président na wewe ujione kama premier ministre. Juu ujue gisi utakuwa na mshauria na kumuongoza na kuongoza pia jamaa yako. Wito wetu ama huduma wetu ni ndani ya Kristo, na matendo yetu mazuri yaonekane kupitia gisi tunajikamata. Kila tendo inaonekana na kila tendo inacompte kwetu ndani ya communauté. Gisi unajikamata na njo gisi communauté takukamata. Ukijibeba mlevi, communauté tenda nasema wewe uko mlevi. Ukijifanya wa hivi na communauté takukamata wa hivi. Shi peke tuko capable na tujijue kama tuko ba femme précieuse na tuko appelées sie ba mama kufanya différence entre shie na banamuke yenye habaingiake mkanisa. Tunapasha kuwa mwangaza kwa wengine. Tukuwe wanawake wenye kutransformer dunia, tukuwe wanawake wenye kubadilisha communauté na kanisa letu. Basi ni mwisho yetu ya mafundisho, tutaomba kidogo. Seigneur, bénis toutes les femmes ici présentes, donne-leur force et courage et sagesse pour vivre pleinement leur vocation et impacter positivement leur entourage. Nous te prions, Seigneur, au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était, qui vient pour les siècles des siècles. Amen.
Ile makofi haitoshe,